Mungu wa mbinguni akubariki mahali popote ulipo. Karibu katika saa ya urejesho. Saa ya urejesho ni saa ya kurudishiwa mambo yako, saa ya kurudishwa hata we mwenyewe, saa ya kurudishiwa vitu vyako. Inaitwa saa ya urejesho. Yes, ni mimi mtumishi wa Mungu Simiton Ndimbwa katika saa ya urejesho. Siku ya leo tunakwenda tujifunze somo moja. Unajua kuna kitu nilikuwa nimewaza kwamba nitafundisha, lakini Roho wa Mungu akawa ananiambia no, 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 kuna kitu ambacho nataka ufundishe na ndicho ambacho nimekuletea hapo ulipo usiku huu. Kipindi kinasema kushughulika na maombi ambayo hayajajibiwa. Kushughulika na maombi ambayo hayajajibiwa. Kila mtu kwa namna moja ama nyingine ana maombi ambayo hayajajibiwa. Sidhani kama kuna mtu ambaye hana maombi ambayo hayajajibiwa, na kama kweli una maombi ambayo hayajajibiwa, pengine unaomba maombi madogo madogo sana, au pengine hauombi kabisa, lakini kama una attempt, unathubutu kufanya maombi, lazima katika namna moja ama nyingine una kitu kinachoitwa maombi ambayo hayajajibiwa. Haya ni maombi ambayo watu wengi wameamua kuyaweka kwenye cup kwamba pengine sio mapenzi ya Mungu, pengine Mungu hataki hivi, pengine Mungu hii hasikii, na wengine wameenda mbali zaidi kufikiri labda pengine Mungu ameniacha, na sababu nyingi ambazo mtu anaweza kuziweka kwa ajili ya nini maombi ambayo hayajajibiwa. Leo nataka turudi kwenye kabati uyakusanye yale maombi yako ambayo hayajajibiwa, alafu tutayarudisha hapa mezani, na nakwambia hakika kwamba kwa kufuata kanuni hizi ambazo Mungu amekuwa akisema na mimi, maombi yako utayaona majibu yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anyway, nianze kwa kusema kwamba ni tabia ya Mungu kujibu maombi tangu Agano la Kale. Tangu Agano la Kale ni tabia ya Mungu kujibu maombi. Okay? Mpaka amekuja Agano Jipya bado imekuwa ni tabia yake kujibu maombi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 ukianza mstari wa 24 pale, neno la Mungu linasema wazi kwamba Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Ngoja nisome Kutoka sura ya 2 hapa mstari wa 24. Neno linasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Sura ya 3 anaendelea kusema basi huyo Musa alikuwa yes, na malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliokuwa katikati. Yes. Lakini ninachotaka uone hapo ni kwamba Mungu alisikia kulia kwao. Neno kulia wakati mwingine katika Biblia linatumika kwa mbadala wa kuomba. Kwa hiyo Mungu alisikia kuomba kwao walipokuwa wakiomba, walipokuwa utumwa wa Misri umezidi, Mungu akasikia. Kwa hiyo imekuwa ni tabia ya Mungu mara nyingi na mara zote kusikiliza maombi ya watu wake na kuyajibu maombi ya watu wake. Kwa hiyo inapotokea sasa kuna maombi ambayo hayajajibiwa, lazima tujiulize kwamba kwa nini. Na usipojua kwamba ni tabia ya Mungu kujibu maombi, unaweza hata usishangae ukachukulia tu kawaida tu, kawaida tu, kawaida. Lakini sio kawaida, ni tabia ya Mungu kujibu maombi. Kwa nini haya hayajajibiwa? Somo hili linakwenda kujibu swali hilo. Katika Isaya sura ya 30 mstari wa 19. Isaya 30 mstari wa 19 tunaangalia kwamba ni tabia ya Mungu kujibu maombi. Oh yes. Isaya 30 mstari wa 19 unaweza kusoma pamoja na mimi hapo. Anasema hivi: kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu. Asikiapo ndipo atakapokujibu. Hata kakimya ndipo atakapokujibu, ndipo atakapokujibu, atakapokusikia. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu kujibu maombi. Ni tabia ya Mungu kujibu maombi, na tunaliona hilo tangu Agano la Kale. Isaya 65 mstari wa 24 anaongeza tena kusema, yes, Isaya 65. Oh my God. Isaya 65 mstari, ni tabia ya Mungu kujibu maombi, mstari wa 24 anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Oh my God. Yaani tabia imezidi kiasi kwamba hata kabla hawajaomba anasema nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Amina. Kwa sababu lile ombi kabla mtu hajaliomba lilikuwa moyoni mwa mtu. Kwa Mungu anasema likiwa huko huko moyoni, wakati unalitafakari kwamba kwa nini isiwe hivi, isiwe hivi, isiwe hivi, Bwana anasema ukiwa katika kabla haujaomba nitajibu, na ukiwa katika kunena nitasikia. Kwa hiyo unaona ni tabia ya Mungu kujibu maombi. Lakini kwa nini maombi fulani na maombi fulani na maombi fulani nimekuwa nikimwomba Mungu hayajajibiwa? Jibu halipo kwenye tabia ya Mungu. No, no, no. Ni tabia ya Mungu kujibu maombi siku zote. Kwa hiyo kunapotokea kwamba kuna maombi ambayo hayajajibiwa, basi lazima turudi nyuma kwamba kutakuwa na vitu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vizingatiwe, ambavyo havijazingatiwa kwa namna moja ama nyingine, vimezuia maombi. Ndio maana nasema hivi, usikate tamaa na kusema pengine Mungu hatajibu hili, pengine sio mapenzi ya Mungu kufanya hili, pengine sio hili. No, yalete hapa mezani leo. Tunaenda kuangalia kuhusiana na namna ya kushughulika na maombi ambayo hayajajibiwa. Katika saa ya urejesho siku ya leo ni namna ya kushughulika na maombi ambayo hayajajibiwa. Je, unafahamu kwamba kuna maombi ambayo hayajajibiwa? Unamfahamu mtu ambaye hajajibiwa maombi yake? Leo tunayarudisha mezani na tunaenda kuyashughulikia. Haleluya. Lakini sababu kwa nini watu wengi, athari za watu kutokujibiwa maombi, nimeona watu wengi wakiamua kurudi nyuma kwa sababu anahisi kwamba sasa kama Mungu yeye ni Mungu wa upendo, inakuweje mimi napitia hiki na hiki na hiki? Anarudi nyuma katika imani, anapunguza kwenda kanisani kwa sababu tu ana maombi yake ambayo hajajibiwa. Maskini ya Mungu asijue kwamba sio tatizo la Mungu, ni asili ya Mungu kujibu maombi. Kwa hiyo unapoona maombi hayajajibiwa, sio tatizo la Mungu. Wengine wanaanza kusubutu hata kuangalia imani nyingine kwamba hapana, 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 labda tuangalie imani nyingine. Wanarudi nyuma hadi wengine wanajaribiwa hadi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nikwambie, kabla hujaanza kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa mganga wa kienyeji hakuna majibu ya maombi. Sikiza, kwa mganga wa kienyeji kuna kwenda kuingizwa kwenye maagano ambayo yatakusumbua maisha yako na yatasumbua kizazi chako. Badala ya kufikiria kwenda kwa mganga wa kienyeji, Mungu ameleta somo leo ambalo linaongelea nini? Namna ya kushughulika na maombi ambayo bado hayajajibiwa. Namna ya kushughulika na maombi ambayo bado hayajajibiwa. Haleluya. Yes, so shida ni kwamba mwingine anasema nimeenda madhabahu mbalimbali, nimeombewa sana mtumishi. Nimekutana na watu kama hao, anasema anaanza kunitajia nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani. Na bado imeshindikana. Kwa hiyo maybe Mungu hataki, labda mimi nina matatizo, labda Mungu hawezi kunisikia mtu kama mimi. Kwa sababu gani? Nimetembea madhabahu fulani ambazo, na shida ni kwamba anapoenda maeneo hayo anawakuta watu wakiwa wanatoa shuhuda kwamba isee, Bwana amenitendea hiki, Bwana amenitendea hiki, Bwana amenitendea hiki. Lakini challenge ni kwamba yeye anakuta kimya kimya. Niseme hivi, somo hili litakuweka wewe miongoni mwa watu ambao watakuwa na shuhuda. Haleluya. Hii ni zamu yako na wewe uje na shuhuda na kusema kwamba Bwana amenitendea hivi na Bwana amenitendea hivi. Tunaenda kuyachukua yale maombi ambayo hayajajibiwa kwa muda mrefu na tunayarudisha kazini tena. Haleluya. Yes, kwa wengine wanakwambia nimeenda mtumishi, nimeenda Kenya, nimeenda Nigeria, nimeenda Afrika Kusini, nimeenda kote, lakini nimerudi patupu. Issue sio kwenda sehemu fulani na kwenda. Of course tunatambua kwamba neema ya Mungu inatofautiana eneo moja hadi nyingine, lakini zipo kanuni ambazo kama zikivunjwa, kama zisipozingatiwa, tembea tembea utembeavyo, nenda Nigeria, nenda Tanzania, nenda Congo, nenda, utabaki vile vile, kwa sababu kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tunaenda kuvifunua hapa leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini wengine wanasema nimefunga sana, usiongelee habari za kufunga. Oh my God. Nimefunga sana lakini sijapata majibu. Nimefunga sana. Kama ni swala la kufunga tu, kuomba tu, hapana, nimeomba sana. Nakumbuka miaka imepita miwili mitatu, alifariki kakaangu mmoja. Leo inaniuma, hata sioni hata kama ni jambo zuri kuliongea, lakini alifariki akiwa katika maombi ya kufunga siku ya 8. Kavu 8 kavu. Kuna kitu anakitafuta, kuna majibu anayatafuta. Na siongei kwa nia mbaya, lakini ndivyo ilivyotokea. Alifariki kwa sababu ya maombi ya namna hiyo. Labda niseme hivi, inapofika maombi yale ambayo ni very intense, ni magumu sana, ni vizuri ukaelekezwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikwambia nenda kavu ya namna hii, ambayo kiuzoefu wangu naweza kusema inazidi 3 4, angalau unahitaji uelekeo wa Roho Mtakatifu. Lakini hizi zingine unaweza kufunga tu hata kwa maamuzi, ila hizo kali hizo, yes, inawezekana ukakaa uweponi pa Mungu kama alivyokaa Musa siku 40. Naamini katika hiyo, lakini naamini katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Lakini pointi yangu ni kwamba haununui majibu ya maombi kwa kufunga. Kufunga sio bei ya kupata majibu yako kutoka kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo kama visingekuwepo, kama visipokuwepo, hata ukifunga siku 40 mchana na usiku kama Musa, bado unaweza usipate majibu. Na hata hizo 40 zenyewe sidhani kama utafika ukiwa hai bado.
Haleluya. Kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya muhimu na ni ya maana. Oh yes. Kwa hiyo sisemi kwamba hatutaishi kwa kufunga. Mimi ni mtu ambaye naamini katika maombi na naamini katika kufunga vile vile. Na pengine nimewazidi wengi sana, siwezi kusema wote, lakini wengi sana nimewazidi katika but inapofika kwenye majibu ya maombi, yako mambo mengine ambayo yanahusika. Yes, Lazaro hatuna historia yoyote kwamba Lazaro aliwahi kufunga, lakini Yesu alienda akamfufua Lazaro. Kama Yesu aliwahi kufanya muujiza mkubwa namna hiyo kwa mtu ambaye hatuna historia ya kufunga kwake, na ya kwako ni tatizo dogo sana ambalo sisemi uache kufunga, lakini nasema kuna mambo ambayo yazingatiwe. Haleluya. Oh yes. So nataka niende moja kwa moja kwenye somo langu kwamba kwa nini Mungu hajajibu maombi, na tukiweza kuyafix haya mambo tuwe na uhakika wa kuja na shuhuda. Na mimi nakwambia kwamba ni zamu yako uje na shuhuda, na ndio maana Mungu wa mbinguni ameruhusu wewe uhudhurie kipindi hiki. Haleluya. So nataka uwe taratibu, slow down, slow down, slow down. Haleluya. Yeah, uwe taratibu, kwa sababu nitaenda kuongea vitu ambavyo pengine vikakusumbua kidogo. Sasa ikiwa ni mtu ambaye unaenda kwa kukalili sana, leo nataka tuende tuka challenge. Yes, na ndio maana tumesema tunaenda yale yaliyoachwa yale. Haleluya. Namba moja, kuomba ambayo umeshapewa. Yes. Ikiwa kuna kuomba kitu ambacho umeshapewa, basi ile ombi litaingia miongoni mwa maombi ambayo hayajajibiwa. Kuomba kitu ambacho umeshapewa. Kuna vitu ambavyo tumeshapewa bure kwa kazi ya kifo cha Yesu pale msalabani. Viko vitu ambavyo neno la Mungu linasema wazi tumeshapewa, lakini kwa kutokujua nini ambacho tumeshapewa, unaweza ukajikuta umeingia katika maombi unaomba kitu ambacho umeshapewa. Sasa Mungu kwa uaminifu wake sio kwamba hatajibu haya maombi, ila ameshajibu kwa maneno mengine. Nimeona watu ambao wanapoteza muda hapo, wanaomba kitu ambacho wameshapewa. Siku moja nilikuwa niko kwenye milima ya huko wapi, kunaitwaje, Mkundi, Morogoro. So nimemaliza maombi, nimelala usiku, akaamka jamaa mmoja naye akalianzisha maombi. Alikuwa na watu wake kadhaa. Walienda yale maombi saa 9 saa 12 non stop. Sisemi kwamba hayo ndio wameomba sana, still tunaweza kuvuka hapo, lakini nasema tu kwamba then asubuhi yake katika kupiga piga story nikaja kujua nini walichokuwa wanakiombea kwa masaa mangapi? Matatu, non stop, yani haina nukta, haina kiulizo, haina koma hiyo, masaa matatu. Kilichonishangaza sio masaa matatu ya kuomba. Mimi naamini katika kuomba na kuvusha hapo, hiyo ni bado ni ndogo sana, but walichokuwa wakikiombea hayo masaa matatu, sasa ndio utashangaa kwamba hii mbona unayo, hii mbona ushapewa, hiki ndio umekaa masaa matatu. Ai, oh my God, kuomba kitu ambacho umeshapewa. Niseme hivi, hakuna maombi ambayo utaomba ukamshawishi Mungu akakupa kitu ambacho ameshakupa. Sawa? Utamlaumu Mungu bure. Kabla haujaomba, jikague kwanza mfukoni mwako. Jikague kwanza rohoni mwako, jikague kwanza. Je, hauna hicho kitu store kwako? Mungu bado hajakupa hicho kitu unachokiomba? Kwa sababu ikiwa utatumia muda kuomba kitu ambacho Mungu ameshakupa, uwe na uhakika kwamba unapoteza muda, hicho kitu hakitakuja. Na kwa sababu hukukagua, utaendelea kungoja Bwana, utaendelea kuongeza maombi, utaendelea kuongeza Oh my God. Haleluya. Ngoja tuangazie baadhi ya vitu. Sasa hivi tu ndivyo ambavyo Mungu ametupatia. Inaweza ikanichukua hata masaa 24 pengine kupitia kila kitu ambacho Mungu ameshatupatia kwa mujibu wa neno la Mungu. Alafu watu tunatumia muda kukiingiza katika maombi, alafu tunaishia kumlaumu Mungu kwamba Mungu hajibu maombi. Challenge inayokupa ni kwamba kabla haujaomba, changamoto yangu ni kwamba kabla hujaomba, hebu angalia kwanza kama hicho kitu unachokiomba hauna mfukoni mwako, hauna. Neno la nasemaje? Hauna kweli hicho kitu. Amin. Namba moja, tumeshapewa amani. Yes, amani. Amani tumepewa. So Nitakapoanza kutumia muda sasa, nikaanza kuomba kuhusu amani, alafu naanza kusikilizia moyoni mwangu, amani, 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 bado naanza tena, Mungu shusha amani, Mungu shusha. Angalia neno la Mungu nasema nini katika Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Haleluya. Yes. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Nitakutajia hapa namba zangu, utanitumia SMS. Yes, alafu nitakwambia tunaweza tukalichambua neno pamoja, lakini nakukuombea. Ikiwa jambo hili lipo tayari umeshapewa, nitakwambia kwamba hili umeshapewa, kachukue pale. Okay? Au geuka kushoto, liko umeshapewa. Ili tushughulike tu na yale ambayo ni kweli yanatakiwa kuombwa. Tusipoteze muda katika yale ambayo tumeshapewa. Okay, Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Ninapoendelea nikutajie kabisa namba kwamba una jambo lako ambalo unataka Mungu unaona kabisa hili limebaki kwenye cup, Mungu alitende namna gani likoje, unanitumia kwenye namba 0768 150 221, 0768 150 221. Haleluya. So Yohana 14 mstari wa 27 anasema amani na waachieni. Jesus Christ. Amani yangu nawapa. Namba mbili anasisitiza. Namba tatu, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Maneno matatu Yesu ameongelea, anaongelea kitu kimoja kwamba amani nimefanya, nimetoa. Namba moja amesema amani nawaachieni, maana siondoki nayo, kwamba Bwana amani yako iliyoko mbinguni ishuke juu yangu. No, nawaachia. Namba mbili, amani yangu nawapa, yani ile ya kwangu kabisa. Unafikiri Yesu alikuwa kuna siku ana stress, kuna siku ana msongo wa mawazo, kuna siku ana pressure? Ai, no, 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 hamna kitu kama hicho. Okay? Alikuwa na amani kubwa mno kiasi kwamba walikuwa wanamuuliza kwamba unaenda tena Yerusalemu ambako juzi juzi tu walitaka kupiga ma. Anaongozwa na amani. Anasema hivi, hiyo amani nawapa. Namba tatu, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Namba nne, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe. Kwa maana neno mengine ni kwamba unaweza ukawa unaendelea kufadhaika moyoni mwako na ukaendelea kuogopa ili hali ameshakupatia amani. Na kubwa zaidi, unaweza ukaingia katika maombi ya kufunga na kuomba kwamba Bwana nipe amani, Bwana nipe amani, Bwana nipe amani, Bwana nipe amani, maisha yamekuwa magumu, Bwana nipe amani, hali ya uchumi sielewi, Bwana nipe amani, mapito nayo yapita, Bwana nipe amani. Unaomba vitu gani rafiki yangu? Kabla haujaingia katika maombi, angalia kwanza kama hicho kitu hujapewa, kwa sababu ikiwa hicho kitu umekwisha kupewa, hakuna maombi ambayo yatamfanya Mungu akupe, kwa sababu alishakupa. Anasema hivi, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Ni watu wangapi leo wanaingia katika kufunga na kuomba Mungu awape amani? You see? Na watakwambia tangia nimeanza kumwomba Mungu anipe amani, hata sisikii amani, kwa sababu akishaomba anasikilizia moyoni mwake kwamba imeshakuja au bado, au bado. Anaingia siku tatu hizi hazijatosha, anaingia tatu zingine. Oh my, kabla haujadhulika, angalia kwanza ikiwa hiyo hoja unayotaka kumwomba Mungu haujapewa, haujapewa. Haleluya. Huu ni mfano tu, ni mfano tu kwamba ziko hoja ambazo tunazipeleka mbele za Mungu ili hali tumeshapewa tayari. So katika saa ya urejesho siku ya leo nataka upokee changamoto hii kwamba hii hoja ambayo nataka kuipeleka mbele za Mungu, nataka nikaombewe, nataka nikaombe, sijapewa kweli? Haleluya. Sijapewa kweli hoja hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hoja nayotaka niambie, sijapewa. Yohana hiyo sura ya 16 mstari wa 33. Yohana 16:33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Okay, hayo nimewaambieni mpate kuwa na nini? Na amani. Wapi? Ndani yangu. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo tayari amani imeshatolewa. Yesu hategemei mtu aliye ndani yake ataanza tena kuomba amani.
Okay? Sitaki kwenda kwenye kisiasa, sijui Tanzania unaichukulia ni nchi ya amani au sio nchi ya amani, lakini vile vile unavyoichukulia uwezo ukakiomba tena kitu ambacho unaamini na unakiona kwamba kipo. Yesu anasema ndani yangu tayari amani ipo. Amani ipo tayari ndani yangu, kiasi kwamba anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yaani ile amani inatosha kabisa kushinda changamoto za dunia hii. Kwa mujibu wa Yesu anasema hivi, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo nimewaambieni ili mpate kuwa na amani. Mpate kuwa na nini? Na amani. Kwa ikiwa kweli Yesu ameyasema hayo aliyoyasema huku juu, basi lengo lake anasema kwamba lengo la mimi kuongea sentensi hizi nyingi mlizozisikia hapa, hii ni mstari wangu wa 33 na mstari wa mwisho katika sura hii. Ukianzia huko juu, hayo aliyokuwa anayaongea hayo alikuwa anahusiana na ujio wa Roho Mtakatifu na mambo yanayofanana na hayo. Hayo anasema hivi, hayo mambo yote niliyokuwa nayaongea, nilikuwa naingiza amani kwenye moyo wa mtu mmoja. Okay? Kwa ikiwa umepokea maneno hayo, basi umepokea amani ndani yako, tayari kuna amani. Haleluya. Niseme hivi kwamba kabla hujaanza kuomba, angalia kwanza kama hicho kitu hauna. Na ikiwa unahisi hauna, ikiwa unahisi kweli hauna, labda ni vile hujajua jinsi ya kukiishi. Nilisikia kuna habari moja ilikuwa kwamba mtu mmoja alikuwa anaishi mwenyewe. Baada ya siku kadha wa kadha wakagundua, mbona yule jamaa hatoki nje, mbona hatoki nje? Kwenda kumwangalia, kumbe alishakufa siku nyingi. Na walipompeleka hospitali kumwangalia, amekufa kwa njaa, njaa kali mpaka kufa. Basi msiba umeisha, kwanza kukagua, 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 kuja kukuta kwamba yule jamaa aliachiwa mamilioni na baba yake mzazi, yalikuwa ndani tu. Shida ni nini? Alikufa kwa njaa kwa sababu hakuyaona. Na pengine aliyaona au asijue hata namna ya kufungua ile lock, au asijue kwamba hizi ni pesa. Hivyo ikawa changamoto kwake. Nakumbuka siku moja wakati niko shule, nilikuwa niko mjini, so akawa amekuja kunitembelea mdogo wangu mmoja. Mambo tena ya maisha yamebadilika kidogo, nikawa nina jiko la umeme. Sasa kutoka kijijini mambo ya jiko ya umeme wapi na wapi. Kwa hiyo mimi nikahisi kama huyu mtoto mjanja huyu ataliwasha ile jiko na nini, nikamwambia chakula hicho hapo utapika nini nini, nimeondoka. Basi narudi ile jioni kama saa 11 hivi narudi, nakuta anapiga miayo tu, miayo miayo. Nini? Njaa. Njaa, si jiko ile hapo. Sasa jiko ile hapo nimeliwasha lakini limewaka lakini halipiki. Anahisi ni tatizo la jiko, kumbe ni tatizo la yeye, hajui. Haleluya. Ninataka niseme kitu kimoja kwamba amani Yesu ameshatupatia. Je, unajua jinsi ya kuitumia? Unajua jinsi ya kuiachilia? Unajua jinsi ya kuactivate? Amina. Jinsi ya kuipasha moto ili ifanye kazi amani hiyo. Paulo alimwambia Timotheo kwamba chochea karama uliopewa. Chochea karama uliopewa. Kuna karama ambayo tumepewa. Tunaposema karama maana yake kitu ambacho umepewa bure kabisa. Yesu hapa ametoa amani bure. Challenge ni jinsi ya kuichochea hiyo amani. Kuna mtu mmoja hapa ambaye Mungu amesikia maombi yako, lakini ameona kwamba unachoomba umeshapewa. Kwa hiyo ndio maana ameleta somo hili kwamba hujajua namna ya kuchochea hicho kitu ambacho umepewa ili kitokee, ili kionekane. Kama vile mdogo wangu ambavyo alishinda na njaa, sio kwa sababu hakuna chakula, ila kwa sababu hajui namna ya kulichochea lile jiko la umeme likapika. Hajui, alichochei kama la kuni, lina staili zake za kulichochea. Bwana ameshakupa amani, Bwana ameshakupa hiki, Bwana ameshakupa hiki, lakini maombi yanaendelea, maombi yanaendelea, na wengine yakata tamaa kwa sababu hawajajua namna ya kuchochea ili kile kitu kiweze kutokea. So kabla sijafunga haya maombi, tutaenda kuchochea, sio tu kujifunza namna ya kuchochea, lakini kuchochea kabisa. Haleluya. Utanipigia kwa namba 0768. Nataka uwe unanitumia message kwamba hiki ndio kitu changu, hii ndio hoja yangu ambayo nimekuwa nikimwomba Bwana na nilikuwa nimeiweka kwenye cup kwamba hii imeshindikana, alafu tutaenda kuichochea. Haleluya. Yes. 0768 150 221. Tutaenda kuzichochea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Kwa hiyo ameshatoa amani. Changamoto ni kwamba hatujajua jinsi ya kuzichochea. Amina, hatujajua jinsi ya kuchochea, na kabla sijatoka hapa tutaenda jinsi ya kuchochea. Lakini namba mbili, ni mfano tu kwamba Mungu ameshatupatia baraka. Yes.
Ameshatupatia baraka. Ikiwa uko ndani ya Kristo Yesu, umebarikiwa. Huo ndio kweli. Ikiwa uko ndani ya Kristo Yesu, umebarikiwa. So unapoanza tena kuingia katika maombi ya mfungo wa siku 21 za kuomba baraka za Mungu, then Mungu anakuangalia kwamba zipi? Hebu tuangalie Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sikia, hajatubariki kwa baraka nyingi, hajatubariki kwa baadhi ya baraka, ametubariki kwa baraka zote zote, maana yake zote. Sijui zinahusisha nini, sijui zinahusisha nini, sijui zinahusisha nini, zote ametubariki. Anasema atukuzwe. Huyu anaanza kutoa majibu ya mtihani. Atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Mungu ana akili sana. I don't know, sijui ni sahihi kusema Mungu ana akili, ila Mungu ana uelewa wa juu sana, kwa maana kwamba hizi baraka alienda kuzificha sehemu fulani. Hapo sehemu panaitwa katika roho, kwa sababu wengine hapa umezaliwa, baba yako alikuwa sijajua umekulia mazingira gani, lakini kuna zile familia baba ajali kitu, baba anaweza akatokea shangazi akatoa hela ya ada ya mtoto wake, afu baba akachukua ile hela akaenda kunywa pombe. Okay? Zipo. Lakini Mungu hajafanya kama shangazi. Mungu hizi baraka amezificha katika ulimwengu wa roho, kiasi kwamba hata kama baba yako alikuwa ni namna gani, hakuwa makini, sijui ni wazazi wako hawakuwa makini, bado ziko pale pale, hazijawahi kutumika. Sawa? Kwa sababu zilifichwa katika ulimwengu wa roho ambako hakuna aliyeziona, ziko pale. Sasa changamoto ni kwamba wakati Mungu amefikiri namna ya kuwaficha adui zako baraka hizo wasije wakazitumia kabla yako wewe, hata wewe mwenyewe pia umefichwa, na ndio maana unahangaika kuziomba. Baba Mungu wa mbinguni, nimefunga siku 30, sitakula wala sitakunywa. Oh my God, laiti ungeliomba kitu kingine, ila unaomba kitu ambacho tayari umeshapewa. Kabla haujaingia katika maombi, nakupa changamoto. Je, kitu hiki sijapewa na Mungu? Kitu hiki ambacho naenda kuomba, je, sio kitu ambacho nimeshapewa na Mungu? Kwa sababu hakuna namna Mungu atafanya kitu ambacho ameshafanya. Ni swala la wewe kugundua kwamba okay, hii ndio baraka yangu, Bwana amenipatia. Haleluya. So Mungu ameshatoa baraka. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Wagalatia, waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 13, sura ya 3, sorry, mstari wa 13 anasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Laana ni kinyume cha baraka. Sawa? Kwa hiyo torati ina pande mbili. Torati ina upande wa laana na torati ina upande wa baraka. Ameeleza wazi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 pale mstari wa kwanza hadi wa 15 alafu 16 na kuendelea kule. Zimegawanyika. Hiki kipande cha kwanza kina baraka, hiki kipande cha pili kina laana. Sasa anasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Okay? Tulikuwa katika upande ule wa laana. Kristo akatukomboa. So ukizingatia hapa anasema alitukomboa, sio atatukomboa. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Maanake alituhamisha upande huu wa torati. Sasa kama alitukomboa, lazima vyovyote vile alituleta upande huu wa torati. Challenge ni pale ambapo unaanza kumuomba Mungu tena akulete upande huu ambao ameshakuleta. Oh my God. Anasema hivi, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Sio tu alibeba laana, yani yeye ndo akawa laana mwenyewe kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili kwamba, upande wa pili sasa, baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Kristo ametukomboa, ametutoa huku, Akatuleta huku ili kwamba ile baraka itufikirie sisi, kwa sababu ile baraka ya Ibrahimu isingeweza kutufikia sisi wakati tulikuwa upande wa laana. Haiwezekani baraka ikakupata wakati upo kwenye laana. Ikiwa chakula cha msaada kitaendekezwa kielekee wilaya fulani na wewe hauko katika wilaya, unategemeaje kupata? Ikiwa baraka zilielekezwa upande fulani na sisi tulikuwa upande wa laana, tusingepata. Kwa hiyo Kristo alichokifanya ni kutuhamisha tu kwamba haya, nawatoa upande huu na waleta upande huu. Ameshafanya hiyo kazi. Changamoto ya watoto wa Mungu ni kwamba hatuna taarifa kwamba tulihamisha upande huu tukahamisha upande huu. Kwa hiyo tuko bado tunamuomba Bwana tutoe upande huu tulete upande huu. Alafu tunapoona kimya tunasema Bwana, labda haya sio mapenzi yako, ujibu maombi yangu. Labda Mungu unapenda niendelee kuishi hivi hivi nilivyo. Anyway, labda Mungu atafanya kwa wakati wake. Labda Mungu mengi yanaongelewa hapo, lakini point ni kwamba kabla haujaomba, uliangalia ikiwa Bwana hajafanya hilo jambo? Kabla hujaomba uliangalia? Oh my God, kwa ajili ya muda wangu sitatumia muda mrefu zaidi hapo kwamba nitataja kila kitu. Kila mtu ana maombi yake. Nimeweka tu mfano. Sijajua wewe ni jambo gani ambalo unamuomba Mungu alifanye. Unamuomba Mungu alifanye. Na ni kwa kiasi gani hilo jambo tayari limeshatolewa. Una uhakika kwamba bado halijatolewa? Je, kama limetolewa unafanya nini? Endelea kubaki hapa hapa. Haleluya. Kwa hiyo tunajiingiza katika hali ya kujivunja moyo wenyewe, tukizani ni Mungu. Wakati mwingine tumezani labda itakuwa mimi nashindana na ngome kubwa. Nimkuta mtu mwingine anasema mimi huduma yangu ni ya vita. Haya, okay. Mimi huduma yangu ni ya vita na ndio maana maisha yangu hayatoboi. Come on. So Mungu atoke mbinguni akupe huduma ya vita ili maisha yako yasitoboe. Okay. Hebu tufanye hivi, kabla haujaingia katika kupeleka hoja yako mbele za Mungu, angalia kwanza kama haujajibiwa. Angalia kwanza kama hiyo hoja hauna, kwa sababu ikiwa hiyo hoja hauna, utaweka sababu nyingi. Utasema mimi maisha yangu ni ya vita, sijui nini, sijui nini. Utaweka sababu nyingi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hicho kitu, je, Mungu hajakupatia bado? Kwa sababu ikiwa Mungu amekupatia, hakuna kitu chochote utakachokifanya kitakachobadilisha hilo. Niende sasa point namba 2, alafu nitaenda katika maombi. Yes, na ombi lako lolote ambalo unalo nataka unitumie kwa 0768 150 221 kabla hatujaanza maombi hapa. Yes, na hata baada ya hapo unaweza kutafuta kwa namba hiyo. Yes, na Mungu wa mbinguni atakutana na wewe kwa njia hiyo. Haleluya. Kuna mifano mingi lakini sitataja yote, ndio maana nasema unitumie ya kwako. Utaona namna ambavyo Bwana pia alishaijibia. Haleluya. Lakini nitataka niende kwenye sababu nyingine kwamba kwa nini kuna maombi ambayo hayajajibiwa. Leo nataka tulifungue lile kapu ambalo liliweka mbali kabisa kwamba haya ni mambo ambayo Mungu hatawahi kunijibu mimi. Nataka nikwambie kwamba Mungu hayuko hivyo. Tangia Agano la Kale tumeona tabia yake ni kujibu maombi. Ikiwa kuna maombi hayajajibiwa kuna sababu. Namba 2, omba kulingana na umri wako wa kiroho. Yes. Omba kulingana na umri wako wa kiroho. Kuna kitu kinaitwa umri wa kiroho. Sikiza nikwambie. Nikodemo alipoenda kwa Yesu, of course, Nikodemo alipomwendea Yesu katika Yohana sura ya 3 nadhani, aliambiwa habari za kuzaliwa mara ya pili na akashangaa sana. Lakini tufanye hivi, kama kuna kitu kinaitwa kuzaliwa, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kuna kitu kinaitwa kuzaliwa na Mungu. Kuna kitu kinaitwa kuzaliwa mara ya pili. Basi uwe na uhakika kuna kukua, kwa sababu huwezi ukazaliwa afu ikaishia hapo. Kuna kitu pia kinaitwa kukua. Kama kuna kuzaliwa, vile vile kuna kukua. Na kama kuna kukua, basi uwe na uhakika kwamba kuna hatua za ukuaji. Na kadiri hatua za ukuaji zinavyobadilika, kama una mtoto wako hapo nyumbani unaelewa hata namna anavyoomba vitu kwako inabadilika. Akiwa ni mtoto mdogo, hata umwekee uji hapo hanywe, anakushangaa tu na anaendelea kulia njaa. Kulia njaa maana yake anaomba chakula. Sawa? Anaendelea kulia njaa, anaendelea kuomba chakula na chakula tayari kipo, umemwekea uji hapo, anakushangaa tu. Kwa nini? Umri wake hauwezi kuomba kwa lugha unazotaka wewe. Sawa? Kwa hiyo anaomba kwa lugha yake yeye. Lugha yake yeye ni ya kulia. Ile ndio lugha anayoitumia kuomba.
Na kwa sababu anaomba kwa lugha hiyo anapokea. Wewe kama mzazi huwezi kusema nataka uombe inavyotakiwa. Kwa sababu unazingatia umri wake. Unampa. Na akiongezeka kidogo, unaweza ukawa na chakula kipo kwenye friji au kipo pale tu mezani, akakwambia mama naomba, baba naomba maji ya kunywa. Mzee mzima kabisa ukainuka ukaenda ukamchukulia maji ya kunywa ukamletea. Kwa nini? Anaomba sawasawa na umri wake. Mtoto huyo huyo anaweza akafikisha umri fulani afa akaendelea mazoea, mama naomba maji ya kunywa, unamwambia kachote, kachote yale pale, kachukue. Anaanza kulia, unamwambia sasa huyu nikiendelea kwenda kumchukulia maji, hii itakuwa ndio tabia yake. Kwa kulingana na mzazi, wengine watampa na kumbutua kidogo, pum, kachukue maji huko, na nililia nini maji si yale bana. Kwa nini anataka yule mtoto aombe kulingana na umri wake? Kwa sababu kwa umri wake aliofikisha sasa sio wa kuomba hivyo anavyoomba. Haleluya. Katika mambo ya kiroho pia kuna umri. Kama kuna kuzaliwa basi kuna umri, na kama kuna umri kuna mambo ambayo Mungu hategemei uyaombe ukishafikisha umri fulani, na Mungu anategemea uyaombe ukiwa katika umri fulani. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaomba zingatia umri wako wa kiroho. Amina. Kwamba kwa umri wangu huu nilionao mimi natakiwa niombe maombi ya namna gani? Je, hili ombi ninaloomba kwa umri wangu ni sawa? Haleluya. Nataka tukaangalie maandiko sasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 20. Na hapa tutawaangalia wale ambao ni wachanga ila wanaomba mambo ambayo yamewazidi umri. Kwa sababu katika hili swala kuna wale wanaoomba mambo ambayo yamewazidi na kuna wale wanaoomba mambo ambayo wameyazidi. Wote hawa ni tatizo katika maombi, na unaweza ukajikuta kwamba unaendelea kusema Mungu hajajibu, lakini kumbe umeomba aidha jambo ambalo ni kubwa mno bado hujalifikisha. Okay? Na katika kundi hili mimi naona ni afadhali katika maana kwamba ikiwa lile jambo bado hujalifikisha, then kuna siku utakuwa utalifikia. Lakini unapoomba jambo ambalo liko chini ya umri ni tatizo zaidi. Anyway, Mathayo sura ya 20 mstari wa 20. Yes, Mathayo sura ya 20 mstari wa 20 hapa. Anasema hivi: ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akasema, hamjui mliombalo. Je, mwaweza kukinywa kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. So huyu mama ameenda kuomba na Yesu anasema hujui unaloliomba. Kwa nini? Ameomba hoja ambayo hajazingatia uwezo wa kiroho wa hawa vijana wake, ila yeye ameomba tu. Kwa hii hoja kwa mfano inaweza isijibiwe, sio kwa sababu Yesu hajataka kuijibu, ila kwa sababu hii hoja ni kubwa kuliko hawa vijana. Haleluya. Wameomba hoja ambayo hawajafikia uwezo wa kuweza kuistahimili kwa sasa. Kwa baadaye wanaweza, lakini kwa sasa bado hawajajua. Ndio maana Yesu anasema hamjui hata mnaloliomba, hamjui mnaloliomba. Haleluya. So tunaendelea, lakini katika hiyo hiyo kuna wale ambao sasa wanaomba hoja ambazo ni chini ya kiwango. Yeye ameshakuwa ameipita ile hoja, alafu bado anamwomba Mungu, naomba ile. Anafananishwa na mtoto ambaye tayari ashafikisha miaka 10, 5, anakwambia mama, naomba kaniletee maji ya kunywa, mama kaniletee. Sasa huwezi kumjibu kwa sababu utataka akomae, aende akajichukulie mwenyewe. Haleluya. Na hapa ndio pana tatizo kubwa. Ukweli ni kwamba watoto wa Mungu wengi wameangukia katika fungu hili. Kwa nini? Kwa sababu walipokuwa wanamuomba Mungu mwanzo walitumia mbinu fulani na Mungu akawajibu bila kuzingatia vitu fulani, vigezo fulani vya msingi. Wameshakuwa bado wanaendelea kumwomba Mungu katika mbinu ile ile, katika njia ile ile, alafu wanashangaa kwamba hawaoni majibu. Baadaye wanahisi pengine Mungu kabadilika, pengine nimekuwa na dhambi sana, pengine nimekuwa sina mtakatifu siku hizi. Wameweka sababu nyingi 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 ambazo sio za kweli, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu anazingatia umri katika kujibu maombi yako. Haleluya. So nataka tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Unaweza ukanitumia ombi lako hapo kupitia namba 0768 150 221. Nitumie ombi lako hapo, na kadiri unavyozidi kuelewa hili somo tutajua jinsi ya kuliombea pia, na wewe pia utajua jinsi ya kuliombea. Haleluya. Anasema hivi, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana muda mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu, kwa maana iwapatapo kuwa walimu. Anasema kabisa, kwa maana wakati mwingi umepita. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahesabu muda tangia umeingia kanisani, tangia umeanza kwenda kwenye maombi, Mungu anahesabu muda. Sawa? Wewe unachohesabu unahesabu tu miujiza, Bwana amenitendea, Bwana. Kumbe naye yuko upande wa pili anahesabu muda kwamba wakati mwingi umekwisha kupita, huyu inabidi aanze kula chakula kigumu. Nimekuja hapa leo na kulisha hiki ni chakula kigumu kwa mtu mwingine, kwa sababu leo unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu hategemei uendelee na staili ile ile ya maombi uliyokuwa unaomba miaka 5 iliyopita, kwa sababu Mungu anahesabu muda kwamba kwa muda huu ulipofikia sasa, huyu anatakiwa aombe kwa staili hii, sawa, lakini bado anaomba kwa staili hii. So akiendelea kujibiwa, tutamuendekeza kuto kukua, na somo la leo linakuvusha ukue na uombe sawasawa na umri wako. Anasema hivi, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, hajui sana neno la haki. Kinachoamua kwamba huyu ni mtu mzima na mtu mdogo ni mchanga kiroho ni kitu kinaitwa neno la haki. Anyway, viko na vitu vingine, lakini kuna kitu kinaitwa neno la haki. Je, kwa kiasi gani anazijua haki zake? Je, hizi haki zake anaziendea kwa kuzidai au anaziendea kwa kuziomba? Akienda kwa kuziomba haki zake hawezi kuzipata. Kwa nini? Kwa sababu sivyo hivyo ambavyo inategemewa aombe kwa umri wake. Lakini katika umri fulani anaweza zile zile haki zake akaomba kama vile ahurumiwe, alafu akazipokea kwa njia ya kuhurumiwa, kwa sababu bado hajui haki zake. Je, unazijua haki zako katika Kristo? Na je, unaombaje juu ya zile haki zako? Mwingine hapa amekuwa ni mgonjwa. Je, unajua kwamba uponyaji ni haki yako katika Kristo? Yesu alisema kwamba hiki ni chakula cha watoto. Huwezi kuchukua chakula cha watoto ukawapa mbwa. Ndivyo alivyomjibu Yesu yule mwanamama ambaye hakuwa mtu wa Israeli, na sisi tumefanyika wana wa Israeli kwa njia ya Kristo Yesu. Je, unajua kwamba uponyaji ni chakula cha watoto? Na unavyoomba, unaomba kama vile ni haki yako au unaomba kama vile usaidiwe, uhurumiwe, unapata shida? Come on. Kulingana na umri wako wa kiroho unaweza usipokee, kwa sababu hii ni haki yako ambayo neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo ni haki yako. Katika Luka sura ya 13 ukianza mstari wa 10 pale, sina muda, lakini ukipitia ile story, Yesu alisema hivi, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, huyu binti aliye wa uzao wa Ibrahim, haikumpaswa yeye afunguliwe? Kwa hiyo ukiwa binti ya Ibrahim, ni haki yako kufunguliwa, ni haki yako kuponya. Sasa unauendeaje uponyaji wako? Itategemea umri wako wa kiroho. Ikiwa umri wako wa kiroho umefikia hatua fulani na wewe unaendea kama vile usaidiwe, kama vile sio haki yako, unaweza ukakuta kitu vinafanyaje, vinagoma, na ukaanza kuwaza, oh my God, nimetenda dhambi gani? Hakuna dhambi yoyote mwanangu, hapo hamna dhambi. Ni swala la haki yako unaijua. Sikiza nikwambie, ni haki yako. Kila kitu ambacho kwa kupigwa kwa Yesu ulikipokea ni haki yako kukipata. Oh my God, nasikia uwepo wa Mungu tayari ushashuka. Twende tukafanye maombi sasa. Ni haki yako kukipata vitu ambavyo vimekuwa ni haki yako kuvipata, sio vitu vya kwenda tena kumwambia Mungu, we Mungu nihurumie, we Mungu nisaidie. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko sehemu fulani, so akawa mtu mmoja amedondoka pepo. Alipodondoka pepo, tukakusanyika watu mbalimbali pale kuomba. Sasa walikuwepo watu wake wa karibu, hizi dini nazo zina mambo, walikuwepo wanadini wenzie, kwa na sisi tukaalikwa tu pale. Sasa si kwa sababu sio sisi, tukakaa pembeni, sababu sisi ni waalikwa tu, alafu hatujaambiwa kwamba huyu hapa, na by the way aliyetuita sio mwanadini wala sio ndugu, kwa hiyo ni mtu mwingine, hana mamlaka na yule mtu. Kwa tukakaa pembeni. Sasa yule jamaa akaanza pale maombi na hizi dini zinaweza zikakupoteza. We Mungu mhurumie mtumishi wako, anateseka na mapepo haya, msaidie, anateseka. Come on, unaomba vitu gani? Sikiliza, kuna mawili, aidha umeomba zaidi ya umri wako sasa, au unaomba chini ya umri wako, lakini pepo hatolewi kwa njia hiyo. Na ni hivi, yule pepo hakutoka kwa sababu walikuwa wanaomba chini ya kiwango, chini ya kiwango kinachopaswa. Nasikia nguvu za Mungu tayari ziko hapo. Uijue haki yako ni ipi, ni haki yako ambayo umeshapewa na unaiombaje? Kitu chochote ambacho ni haki yako kinaombwa kwa kunyang'anywa, kinaomba kwa kuchukua.
Come on. Yule mwana ambaye tunamuita mwana mpotevu alikuwa amemachua. Yule jamaa alikuwa amekua. Alimwambia Bwana, nipe baba yangu, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, na baba yake akampa. Hakuna shida. Kwa nini haombi kwamba baba nihurumie, unigawie? Oh, yule jamaa alikosea matumizi, lakini hakukosea kuomba, tukubaliane. Jamaa alikosea matumizi, lakini kwenye upande mwingine amezidi watoto wa Mungu wengi sana waliopo leo ambao hawaendi mbele za Mungu kama watoto wanaojua haki zao. Haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho Mungu tumesema kwamba ameshaachilia baraka zote, ameshaachilia uzima, ameshaachilia afya. Ni swala la kuchukua na vitu vingine kabisa. Unafahamu kwamba shetani aliiba. Mimi sikuzaliwa mgonjwa namna hii. No, kuna kitu kimetokea hapa. Mwivi haji ila kuchinja, kuua na kuharibu. Kuna mwivi alikuja hapa na akachukua afya yangu. Kuna mwivi alikuja hapa akachukua vitu vyangu. Sasa narudisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na watu ambao mnaendelea kutuma maombi yako. Endelea kutuma maombi yako hapa 0768 150 221, 0768 150 221, na nitaomba kulingana na maombi ambayo yapo, lakini na wewe ambaye uko hapo na una ombi lako kwa sababu yoyote ile, whether ni kwamba ulikuwa umeomba kwa lugha ambayo inashusha umri wako, jioni ya leo, usiku huu, hapo ulipo, neno la Mungu linakutoa, linakupeleka katika level ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Basi nataka utanifuatisha maombi haya, utanifuatisha maombi haya na utaomba sasa na mimi nitakavyokuwa naomba, lakini hatutaomba kitoto tena katika jina la Yesu, kwa sababu tumetambua kwamba ulimwengu wa roho unatambua sauti ya mamlaka. Ulimwengu wa roho unajua kwamba huyu anaomba sawasawa na mamlaka yake aliyopewa, au huyu hajui neno la haki, kwa hiyo anabahatisha. Sikiza, nimekupa mfano kwamba yule pepo hakutoka kwa sababu wale jamaa waliomba kwa kubahatisha. Yes, hawakuzingatia kanuni za kiroho. Kwa wao wanaweza wakaendelea kusema kwamba Mungu hajataka kumfungua huyu ndugu yetu, lakini si kweli kwamba Mungu hajataka kumfungua, lakini kwa sababu hawajaomba kwa kuzingatia vipengele muhimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi unaweza ukaweka wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni mgonjwa au una shida nyingine yote ile, sasa unaweza ukaweka mahali popote ambapo unahisi kwamba hapa ndio pana shida. Lakini wewe ambaye pia una jambo lingine tu ambalo unamhitaji Mungu, nimekwambia kwamba hatuendi mbele za Mungu kama ombaomba, kwa sababu tumeshatambua kwamba sisi tumekuwa katika jina la Yesu Kristo, na kama bado hujakuwa, nitakuombea kama mtu aliyekuwa kwa jina la Yesu, kwa sababu neno hili limekuja likuvushe hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kama umesikiza kipindi hiki kuanzia mwanzo, hauko vile ulivyokuwa. Na ikiwa utahitaji zaidi mafundisho ya namna hii, utanitafuta kwa namba hiyo na utayapata katika jina la Yesu. Lakini lazima ukue, lazima shetani akuachilie, lazima shetani aachie afya yako, lazima shetani aachie kazi zako, lazima shetani aachie kiroho chako na chochote ambacho ni chako katika jina la Yesu. Naanza kukuombea, sema sema katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila ukandamizaji ambao ulikuwa unaendelea kwa sababu mimi mwenyewe sikuzijua haki zangu, kwa sababu mimi mwenyewe sikuzijua haki zangu, ewe shetani, mahali popote pale ambapo ulikuwa ukinionea, ambapo ulikuwa ukinikandamiza kwa sababu sikujua haki zangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua sasa kwamba kwa umri wangu wa kiroho sio sawa mimi kuwa ombaomba. Kwa jina la Yesu Kristo nasema siombi kama ombaomba tena, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini naamuru katika jina la Yesu, achia afya yangu kwa jina la Yesu, achia haki yangu kwa jina la Yesu, achia afya yangu kwa jina la Yesu, achia kazi yangu kwa jina la Yesu, achia chochote ulichokishika ambacho ni mali yangu, ambacho nimepewa urithi na Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka ya kushika chochote, hauna mamlaka ya kushikilia chochote katika jina la Yesu Kristo. Oh, rapo shaka lamase, katika jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Kemea huyo pepo, piga katika jina la Yesu. Mwambie achie afya yako, mwambie achie kazi yako, mwambie achie chochote ambacho amekishika ambacho sijakitaja hapa. Achie huyo shetani katika jina la Yesu Kristo. Achie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu. Haijalishi ni miungu ya aina gani, nimekuja kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kudai haki yake kwa jina la Yesu Kristo, kama vile Musa alivyotuma na Bwana amwambie Farao, achie watu hawa
kwa jina la Yesu. Wache waende. Nimekuja kuambia ewe shetani, nimekuja kuambia enyi magonjwa mlioshika watu hawa, katika jina la Yesu Kristo, wache waende kwa jina la Yesu, wache waende, wache waende, wache waende, wache waende katika jina la Yesu, wache waende, wache wafanikiwe, wache wapenye kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Sikia, wakati nafundisha hapa nimekwambia viko vitu ambavyo Mungu ameshakupatia lakini umekuwa ukimuomba. Nimekupa mfano kadhaa, ndo utanitumia maombi yako kwenye hiyo namba. Lakini viko vitu ambavyo pengine umegundua kwamba mtumishi, hiki kitu Mungu ameshanipatia, Mungu ameshanipatia, nimeona kabisa hiki kitu nilikuwa naomba, nilikuwa naomba amani, nilikuwa naomba baraka, nimetambua kwamba Mungu ameshanipatia. Orapo shaka na mani, nafanyaje? Unabidi kuichochea. Paulo alimwambia Timotheo ni kwamba ulipewa karama ya unabii, iko ndani yako, lakini hii karama inabidi uichochee, uichochee karama. Oh Jesus, uichochee karama. Nataka sasa twende tukachochee karama. Tunachochea, tunachochea namna hii, unamshukuru Mungu kwa uwepo wake ile karama. Haleluya. Unamshukuru Mungu kwa uwepo wake ile karama, alafu unamshukuru Mungu na unakiri kwamba ninayo. Haleluya. Na unaweza ukaenda mbele zaidi na unatoa na sadaka ya shukrani kwamba Bwana ninayo. Unaweza ukatoa kwa namba hiyo hapo, lakini pia unamshukuru Mungu na kwa sadaka yako kwamba Bwana ninayo hii baraka ambayo nilikuwa nikizani kwamba Bwana nipatie, Bwana nipatie. Sasa nimetambua kwamba sio swala la Bwana nipatie, ni swala la kwamba Bwana nimekuja na shukrani yangu kwamba Bwana asante kwa sababu umenibariki, Bwana asante kwa sababu umeniinua, Bwana asante kwa sababu umenipa amani. So nifuatishe maneno haya, alafu na wewe utaomba kulingana na haja yako ambayo ni ya tofauti. So utanitumia na maombi yako hapa, tutaomba pamoja hata baada ya kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utatuma maombi yako kwa namba 0768. Narudia mara kwa mara ikiwa imekupita kuwepo tangia mwanzo. Namba ni 0768 150 221. 0768 150 221. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya baraka zote za rohoni ambazo umekwisha kutupatia. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya baraka za afya, baraka za amani ambazo umekwisha kutupatia. Japokuwa wakati mwingine mioyo yetu haijahisi amani, lakini hiyo haina maana kwamba Bwana hujatupa amani, kwa sababu Bwana umesema amani yangu nawapa na niwapavyo mimi si kama ulimwengu utewavyo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya amani ambayo mama huyu amekuwa akiiomba siku nyingi, lakini hatimaye Bwana kwa neno lako ameona mwanga ya kwamba kumbe amani hiyo ulikwisha kumpatia. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana pokea shukrani zake sasa anapokuwa anakushukuru kwa ajili ya amani ambayo umempatia, kwa ajili ya baraka ambayo umempatia, kwa ajili ya afya ambayo umempatia, kwa ajili ya uzima ambao umempatia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea shukrani zetu Baba, pokea shukrani zetu Baba, kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya baraka ulizotupatia kwa jina la Yesu Kristo. Oh, sisi sio watu wa kawaida tena Bwana, umetubariki katika namna zote, umetubariki katika namna ya rohoni Bwana, umetubariki kila tunachokihitaji, kama Daudi alivyosema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nasi Bwana ndilo tulijualo ya kwamba hatutapungukiwa na kitu, kwa sababu Bwana umetubariki kwa baraka zote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu anza kutaja sasa vile vitu ambavyo umekuwa ukimwomba Mungu na hatimaye umejua kwamba unavyo. Anza kutaja na kumshukuru Mungu kwamba Bwana asante kwa ajili ya hiki, Bwana asante kwa ajili ya hiki, Bwana asante kwa ajili ya hiki, Bwana asante. Vitaje kwa sababu wewe ndio unavijua, lakini unaweza ukanitumia pia kwa namba hiyo tukaomba pamoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana nakushukuru kwa ajili ya baraka hizi zote ambazo Bwana umetupatia katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, ninakutukuza kwa ajili ya baraka hizi zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba Bwana sitapoteza tena muda wangu katika kuziomba, lakini nitatumia muda kwa ajili ya kukushukuru Mungu juu ya baraka hizi ambazo umenipatia kwa jina la Yesu. Sikia dunia, mimi sio mtu wa kawaida. Bwana amenibariki na kuniinua. Simba na wana simba wanaweza kutindikiwa, lakini mimi mcha Bwana sitapungukiwa na kitu chochote kilicho chema, kwa sababu Bwana yuko upande wangu, kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Oh, haleluya! Sitapungukiwa na kitu chochote kilicho chema kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ninachokihitaji kwa ajili ya mwili wangu Bwana amenipatia. Chochote ambacho mwili wangu ungekihitaji Bwana amenipatia kwa jina la Yesu. Chochote ambacho nafsi yangu inakihitaji, hiyo ni amani, hiyo ni baraka, hiyo ni utajiri, Bwana amenipatia afya bure katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya baraka hizi ambazo umezimwaga kwangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, asante Baba, asante Baba, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli katika jina la Yesu. Oh my God, muda wangu hapa unanishia, lakini tunaweza tukaendelea na maombi haya nje ya studio. Mtafute kwa namba 0768 150 221. Lakini pia nakukaribisha katika kuhusika katika kuchangia huduma hii.
Kuna mwingine ametoa, ametufikisha mpaka hapa, tumefika kwako, na wewe pia unaweza kuhusika katika kuhusika, kuchangia, kutoa sadaka yako ili tuweze kutoka hapa na kuwafikia watu wengine, sio tu kwa ajili ya hapa huduma za kwenye TV, lakini pia huduma zetu ambazo tunazo nje ya mji na vijijini na maeneo mbalimbali. Haleluya, ambazo zinahitaji gharama. Kwa hiyo unaweza ukahusika pia kwa sadaka yako na Mungu wa mbinguni atakubariki, na sio tu kwa sababu unatoa, lakini pia kwa sababu unaamini kwamba Mungu amekubariki, Mungu amekugusa. Ni namna yako ya kumshukuru Mungu kama somo letu lilivyokuwa, badala ya kuendelea kumwambia Mungu nibariki Mungu, ni namna yako ya kuonesha kwamba ninaamini kwamba Bwana umenibariki. Haleluya. Utatumia namba 0768 150 221. Jina litakuja Simitoni Ndimbwa. Simitoni Ndimbwa, 0768 150 221. Kwa namba hiyo utawasiliana na mimi kwa maombi, kwa sadaka na namna zote ambazo utahitaji huduma zetu ziweze kufikia hapo ulipo. Haleluya. Basi niseme Mungu Baba wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana. Kila siku ya wiki tunapatikana hapa. Kila siku hii, siku kama ya leo na saa kama ya leo uliotuona hapa, utaendelea kutuona mahali hapa tena. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Utatumia jina hilo pia, utanitafuta katika mitandao ya kijamii tunapatikana. Na Mungu atazidi kukubariki na kukuinua. Wiki ijayo tutaendelea na somo hili, nimelikatisha kwa ajili ya muda. Bwana Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.